Habari ya kuoa au kuolewa, unampiga mke wako marufuku, hana ruhusa kuongea na kaka yake, hana ruhusa kuongea na mdogo wake. Akiongea na baba ni kama anavuta bangi, yaani anaongea chichobisi kama vile ana kosa la bangi. Unamtenganisha na familia kiasi ambacho ya kwamba akiongea na familia ni kama ana madawa ya kulevya, ni kama ana kesi ya jinai ya kujibu. Unafikiri unatengeneza familia? Hutengenezi familia, unatengeneza laana. Unachokoza vita ya sufuria, kijiko, mwiko, ziwa la mama, vikikuamkia. Ndio maana unalipa deni benki aliishi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, wale ambao wananielewa sawa sawa. Kwa hiyo mimi kama mwanandoa ningeweza nikashauri, wacheni hawa tuliokutana nao na Mungu akatujalia kufunga ndoa, hawa wanafamilia, usijaribu kusimama kama kirusi cha kupiga huo umoja wa familia, usisubutu. Waache, wana mambo ya kudiskasi. Usiwe na wasiwasi hata kama ukidiskasiwa kwa mazuri. Hebu punga mkono wako. Unaweza ukawa ajenda. Sasa kama ajenda je? Kama mchoyo utadiskasiwa tu. Watakaposema sema jamani, jamani, mmetuletea wifi, lakini watazungumza. Sasa watu wakae mahali mdomo unuke na wewe upo. Sababu wanayo ya kukudiscuss wa kuacha kwa sababu gani? Ukiwa una wasiwasi kwamba unasemwa, jirekebishe. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Ya, ukiwa na wasiwasi unasema jirekebishe. Kama ni mchoyo, hupendi, una fedha, huwezi kusupport wanafamilia, wakikutana wale ni wadamu, watakusema. Na wakikusema ukisikia jirekebishe. The nuclear family bond. Kwa hiyo nafikiri kwamba usiwe na wasiwasi. Never doubt yourself. Usijionee shaka. Usijionee shaka kana kwamba najaribu kumbana mke wangu asiwasiliane na ndugu zake, najaribu kumbana mume wangu asiwasiliane na ndugu zake. Huo ni uenda wazimu. Unambana kwa nje, je, DNA unaweza kuiondoa ile bondi, na unaweza ukasababisha vitu vingine vya laana kwenye maisha ya kwako.